إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، عن النعمان بن بشير رضي الله عنه قال: خطب النبي صلى الله عليه وسلم خطبة فقال: أنذرتكم النار، أنذرتكم النار، أنذرتكم النار. فما زال يقولها حتى لو قام مقامي هذا لسمعه أهل السوق، حتى سقطت خميصة كانت عليه عند رجليه. رواه الإمام أحمد والدارمي وصححه العلامة الألباني. عباد الله، Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tulivyotaja katika khutba iliyopita, alikuwa mara nyingi akiwakumbusha masahaba wake katika khutba ya Jumaa mambo yanayofungamana na akhira, akizungumzia siku ya kiyama na uzito wake, akiuzungumzia moto wa Jahannam na adhabu kali iliyomo ndani yake. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumzia pepo na neema nyingi zilizoko ndani yake. Siku moja katika khutba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu wasema, alitoa khutba. Katika ile khutba akanyanyua sauti yake kuwahofisha masahaba wake kutokamana na adhabu ya moto. Akawaambia na kusema, andhartukumun nar, andhartukumun nar, andhartukumun nar, na waonya kutokamana na adhabu ya moto. Akakariri haya maneno mpaka sahaba asema, fama zala yaquluha, akawa akariri maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, walau kana fi maqami hadha, na angelikuwa amesimama hapa nilipo mimi, la sami'ahu ahlu suq, kwa namna alivyonyanyua sauti yake kwa sauti ya juu kabisa, wangelimsikia watu walioko sokoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kitambara katika mabega yake. An-Nu'man ibn Bashir akieleza namna alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwahofisha, asema hatta saqatat khamisatun kanat alayhi inda rijlaihi, mpaka kile kitambara Kilichokuwa katika mabega yake kikaanguka katika miguu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala akiuzungumza moto wa Jahannam azungumza kwa maneno ya kutisha mno. Mwanzo kabisa namna watakavyofufuliwa watu wa motoni, wanahshuruhum yawma alqiyamati ala wujuhihim umyan wa bukman wa summa ma'wahum jahannam kullama khabat zidnahum sa'ira. Allah subhanahu wa ta'ala asema tutawakusanya watu wa motoni siku ya kiyama, ala wujuhihim, huku wakiwa ni wenye kutambaa kwa nyuso zao, tutawaburuza kwa nyuso zao, umyan wa bukman wa summa, watakuwa ni vipofu hawaoni, mabubu hawazungumzi na viziwi hawasikii. Mawahum jahannam, makazi yao ni ndani ya moto wa jahannam. Kullama khabat zidnahum sa'ira, kila ule moto ukisinzia tutazidi kuuchochea uwake uzidi kuwachoma. Watakapopelekwa katika moto wa jahannam, Allah subhanahu wa ta'ala asema idhil aghlalu fi a'naqihim wassalasilu yushabuna fil hamim, siku hiyo wataburuzwa kwa pingu katika shingo zao na silisili zitakazowafunga, watakuwa waburuzwa. Idhil aghlalu fi a'naqihim wassalasilu yushabun fil hamimi thumma fi an-nari yusjarun, katika maji ya moto ya jahannam, kisha watachomwa kabisa na moto wa jahannam. Ibadallah, watakapofika katika milango ya jahannam hakuna atakaye kuingia katika moto, kila mmoja ajaribu kuzuia. Allah subhanahu wa ta'ala sema yauma yud'una ila nari jahannam da'a, siku hiyo watasukumwa ndani ya moto wa jahannam kwa nguvu na malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, ADHABU YA WATU WA MOTONI yatisha, na haya Allah subhanahu wa ta'ala atuonya nayo ili tujiepushe na amali za watu wa motoni, tujiandae kwa ajili ya siku hiyo nzito. Allah subhanahu wa ta'ala akizungumzia chakula cha watu wa motoni asema wala ta'amun illa min ghislin, hawatakuwa na chakula isipokuwa ni usaha wa watu wa motoni wenzao. La yakuluhu illa al-khati'un, hawali chakula hicho isipokuwa wakosefu. Ibadallah, inna ladaina ankalan wa jahima, hakika sisi tuna mapingu mazito na moto wa jahannam unaochoma. Wa ta'aman dha ghussatin wa adhaban alima, na chakula cha watu wa motoni ni chakula kinachosakama katika koo zao wakipiti. Wa adhaban alima, na tuna adhabu kali yenye kuumiza katika moto wa jahannam. Dhalika alladhi yukhawifu Allahu bihi ibadahu ya ibadi fattaqun. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala almab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, faya ayuha an-nasu ibadallah. Allah subhanahu wa ta'ala akizungumzia chakula cha watu wa motoni asema inna shajarata az-zaqumi ta'amul athim kalmuhli yaghli fil butuni kaghali al-hamim. Allah subhanahu wa ta'ala sema inna shajarata az-zaqum, hakika mti wa zaqum, ta'amul athim, ni chakula cha watu waovu wenye madhambi. Kalmuhli yaghli fil butun, ni kama shaba iliyoyayushwa inayochemka katika matumbo yao. Khudhuhu fa'tiluhu ila sawa'il jahim, kisha ataamrishwa achukuliwe atiwe ndani ya moto wa jahannam. Ibadallah, shajaratu zaqum, Allah subhanahu wa ta'ala Ameutaja huu mti na kutaja namna matunda yake yatakavyokuwa kwa kusema tal'uha kaannahu ru'usu shayatin, matunda yake ni kama mfano wa vichwa vya mashetani. Ibadallah, hakuna yeyote kati yetu sisi aliyemwona shetani, lakini pamoja na hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akapiga huu mfano kwa sababu kwa kila mwanadamu katika fikra yake yapita kuwa shetani ana sura mbaya sana. Sasa hivyo inavyopitia kuwa sura yake ni mbaya, ndivyo itakavyokuwa watu wa moto wa Jahannam, mti huo wa Zaqum. Ibadallah, watu wa motoni watapigwa na kiu sana, watataka msaada wa maji. Allah subhanahu wa ta'ala akieleza maji ya watu wa motoni asema, wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh bi'sa ash-sharabu wa sa'at murtafaqa. Wa in yastaghithu, wakiomba msaada wa maji, yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh, wataletewa maji, lakini yale maji yatakuwa ni moto kama shaba iliyoyeyushwa. Wakiyaleta katika nyuso zao kutaka kunywa, yashwi alwujuh, yale maji yatabambua nyuso zao, nyama za nyuso zitaanguka. Bisa sharab. Allah subhanahu wa ta'ala sema ni kinywaji kibaya kilioje. Wasaat murtafaqa, na moto wa Jahannam ni mahali pabaya kabisa kwa kupumzikia. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala akitutishia na adhabu ya motoni, akazungumzia namna yale maji ya watu wa motoni yatakavyowafanya. Watakunywa katika yale maji ya motoni, fasharibuna alayhi min alhamim, watakunywa yale maji moto ya motoni. Fasharibuna shurba alhim, watayanwa kwa pupa pamoja na umoto wake, kama ngamia walioshikwa na maradhi ambayo hunwa maji mpaka akafa. Ibadallah, watakapokunywa maji haya, wasuqu ma'an hamima faqatta'a am'aahum, yale maji yalivyo moto, matumbo yao yatakatika katika, yaanguke matumbo yao. Ibadallah, na hivyo hivyo hawana namna isipokuwa watakunywa maji hayo ndani ya moto wa Jahannam. Watamuomba Allah subhanahu wa ta'ala watoe, rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun, ewe Mola wetu tutoe ndani ya moto wa Jahannam, tukirudi hakika sisi tumejidhulumu nafsi zetu. Lakini hawatapata nafasi ya kutoka ndani ya moto wa Jahannam. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala atawakatisha tamaa ndani ya moto wa Jahannam kiasi cha kuwa watu wa motoni watakusanyika kwenda kwa walinzi wa moto wa Jahannam katika malaika. Wa idh yatahajjuna fi an-nar fayaqulu ad-du'afa'u lilladhina istakbaru inna kunna lakum tab'a fahal antum mughnuna 'anna min 'adhabi Allahi min shay' fahal antum mughnuna 'anna nasiban min an-nar qala alladhina istakbaru inna kullun fiha inna Allaha qad hakama bayna al-'ibad. Wa qala alladhina fi an-nar li khazanati jahannam, watu wa motoni kwa namna walivyokata tamaa ndani ya moto wa Jahannam, watawaambia malaika walinzi wa moto, ud'u rabbakum yukhaffif 'anna yawman min al'adhab, muombeni Mola wenu. Kwa namna walivyokata tamaa hata hawasemi ni Mola wetu, wawaomba malaika wawaombee, muombeni Mola wenu yukhaffif 'anna yawman min al'adhab. Hatuombi kuondolewa adhabu ya moto, atufanyie takhfifu siku moja peke yake tupumzike, atufanyie wepesi tu tuendelee kuchomwa, lakini ile adhabu iwe nyepesi. Wanawavyoni wataja, wallahi lau kama mtu wa motoni atateremshwa katika huu ulimwengu kisha atiwe katika moto wa ulimwenguni, lanama wastarah, Atalala na starehe wala asingesikia chochote kwa namna ulivyo moto wa Jahannam. Yukhaffif anna yawman min al'adhab. Qalu awalam taku ta'tikum rusulukum bilbayinat? Qalu bala. Qalu fad'u wama du'a'u al-kafirin illa fi dhalal. Dua ya watu wa motoni itambulia patupu, haikubaliwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, ibadallah, haya maneno tukumbushana kwa sababu nafsi yahitaji mara kwa mara kukumbushwa, au sivyo italalia katika shahawati na maasi, watu wakasahau kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa atukumbusha, azungumza maneno ya kutishia na kusema, عن عدي بن حاتم رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما منكم من أحد إلا سيكلمه ربه ليس بينه وبينه ترجمان. Hakuna yeyote kati yenu nyinyi, kila mmoja wetu, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atazungumza na yeye peke yake. Illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman, hakuna mkalimani baina yao. Allah subhanahu wa ta'ala azijua lugha zote. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, fayanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddam, wa yanzuru ash'ama minhu fala yara illa ma qaddam. Atatizama upande wake wa kulia, hataona isipokuwa amali alizotanguliza mbele ya Allah. Atizame upande wake wa kushoto, hataona isipokuwa amali alizotanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayanzuru tilqaa wajhihi fala yara illa an-nar. Atatizama mbele yake, hataona isipokuwa ni moto wa jahannam mbele yake. Fattaqun nar, fattaqun nar walau bishiqqi tamra. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, basi ekeni kinga baina yenu na moto wa jahannam kwa kutekeleza maamrisho ya Allah na kujiepusha na makatazo yake, hata ikipelekea wewe kutoa sadaka kwa nusu ya tende, toa ili utengeneze kinga mbele ya Allah kutokamana na moto wa jahannam. Ibadallah, alhadith rawahu al-Imam al-Bukhari. Kwa hiyo tunahitaji ibadallah kukumbushana ili turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati mwingine maneno haya ni makali na ni mazito kwa nafsi, lakini ndiyo dawa itakayoturegesha nyuma turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutubia. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma inna na'udhu bika minan nar. اللهم إنا نعوذ بك من النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل.